Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, bado tunaendelea katika kupeana nasaha na kukumbushana vipi awe Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mambo ambayo ni muhimu ni al-iltizamu bil kalimi tayyib wa tarki al-khabith. Katika mambo anatakiwa kuyajua Muislamu aliyefunga ndani ya Ramadhan, aweje alazimiane na maneno mazuri na kujiweka mbali na maneno machafu, maneno mabaya, matusi, utesi, usengenyaji, fitna, magomvi. Jiweke mbali na vitu kama hivi. Kwa hiyo kupitia kusema maneno mazuri, na hapa ndipo watu tunapotofautiana, darajati zetu, levels zetu zinakuwa tofauti kulingana na ndimi zetu na vinywa vyetu. Wakati mwingine unaweza ukamuona mtu ukawa unamheshimu kwa muonekano wake na appearance yake, akizungumza unamtoa thamani. Ndio msemaji mmoja akasema, lisanul fata nisfun, lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratul lahmi waddami. Ukimtazama mtu, yeye kamgawa mtu mara mbili, nusu yake ni ulimi wake na kilichosalia ni mwili tu na damu. Kwa hiyo ulimi ndio utakupa thamani na ulimi ndio utakushusha thamani, na hapa ndipo tunapotofautiana. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardah anasema, qultu ya Rasulallah, siku moja nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia, ewe Mtume wa Allah, ayyul muslimina afdal, ni yupi bora katika Waislamu? Ni Muislamu gani aliyekuwa bora ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu bora, Muislamu wa maana, Muislamu aliye na thamani ni yule ambaye Waislamu wenzie wanasalimika na ulimi wake na mkono wake. Watu waliokuzunguka, unaoishi nao, unaoamiliana nao, wanasalimika na shari za ulimi wako na mkono wako. Hutukani watu, husengenyi watu, hushambulii watu kwa maneno yako. La, watu wanapata amani, watu wanapata salama na ulimi wako, kadhalika mkono wako. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, ewe ambaye umeacha chakula chako, kinywaji chako, ukitafuta radhi za Allah, bila shaka linda ulimi wako ili uilinde thamani ya saumu yako. Ili iweze kuwa na thamani saumu yako, linda ulimi wako. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabah. Mtu ambaye hakuacha kusema uongo na kuyafanyia kazi maneno ya uongo na kuacha mambo ya kipuuzi, basi Allah hana haja ya kuona mtu huyu ameacha kula na kunywa. Nini maana ya maneno haya? Maana yake ni kwamba saumu hii haina maana. Saumu hii haikusaidii chochote, haikufikishi katika lengo, kwa sababu lengo la kufaradhishwa saumu sio kwamba watu wapate kushinda njaa na kupata na kiu. Ziko ahdafu yako, malengo, la'allakum tattaqun, ili mpate takwa, ili mpate kujikinga na adhabu za Allah, ili muwe wacha Mungu, ndio lengo. Kwa hiyo tuchunge ndimi zetu. Ndugu zangu katika iman, katika faida za kuchunga ulimi kupitia kuuhifadhi na kuulinda ulimi, tastaqimu al-a'dha'u au ta'awajju. Kupitia ndimi zetu viungo vyetu, viwiliwili vyetu, tastaqim, vinasimama sawa sawa, vinakuwa sawa, au taawaju, au vinapinda. Kwa hiyo ulimi ndiyo mfalme wa viungo vilivyosalia. Ulimi ukinyoka, viungo vitanyoka. Ulimi ukipinda, viungo vitapinda. Hivyo Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah anasimulia masimulizi, anasema ni hadithi marfuu hii, kwamba Idha asbaha ibnu adama, pindi anapopambaukiwa na asubuhi mwanadamu yoyote akiamka asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, viungo vyote vya mwili vinauelekea ulimi na kuutahadharisha na kuutaka uwe makini. Vinasema ittaqillaha fina, ewe ulimi wewe, mche Allah kuhusu sisi, muogope Allah kuhusu sisi wenzio. Fa innama nahnu bika, sisi tunakutegemea wewe, tupo kwa ajili yako. Fa inistaqamta istaqamna, ukinyoka na sisi tunanyoka. Wa ini'wajajta i'wajajna, ukipinda na sisi tumepinda. Kwa hiyo chunga ulimi wako, kwa sababu ndio utanyosha viungo, aidha ndio utavipindisha viungo. Ittaqillaha fi lisanik, mche Allah kuhusu ulimi wako. Katika kuuchunga ulimi vile vile, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, alikuwa akiwapa nasaha masahaba wake, akiwaeleza njia za kuokoka na kusalimika na adhabu za Allah, akasema kuffa alaika hadha. Aliyekuwa ameuliza namna gani ataokoka, Mtume anamwambia kuffa alaika hadha, akashika ulimi wake akasema linda kiungo hiki, kichunge kiungo hiki, yani ulimi. Wanasema baadhi ya watu kwamba kutokana na kwamba ulimi ni kitu hatari, ndiyo maana ulimi umewekwa katika fensi ya meno. Kwanza umefichwa ndani, pili ukawekewa fensi ya meno, na fensi ya pili ni huu mdomo, hii midomo miwili, ashafatain. Maana yake huku ndani ukae ili uwe salama, usitoke hovyo hovyo. Ndimi zetu ndio maana haziko nje kama ndimi za mbwa, hapana, ziko ndani. Maana yake uweze kusema kidogo kidogo na uchague nini useme. Sasa viungo vinausemesha ulimi, mche Allah. Sisi bana ni wafuasi wako, ukinyoka tumenyoka, ukipinda tumepinda. Ndugu zangu katika imani, kaifa yakunu almuslimu fi Ramadhan? Tambua anna alkalimata at-tayyibata shu'batun min shu'abil iman. Maneno mazuri, maneno mazuri ni fungu katika kifungu au katika vifungu vya imani. Kwa hiyo ilzamil kalimata at-tayyiba, lazimiana na neno lililokuwa zuri, lazimiana na maneno mazuri. Anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasimulia kutoka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimuendee, kwamba mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, muttafaqun alayh. Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza hatari ya ulimi, hatari ya ndimi zetu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Tazama, swala hili la kuhifadhi na kulinda ndimi zetu limefungamanishwa na mambo mawili muhimu. Limefungamanishwa na nguzo katika nguzo za imani, katika nguzo za imani ya Kiislam, al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir. Zile nguzo sita za imani, miongoni mwazo antu'mina billah, lakini nguzo nyingine wal yawmil akhir, kumwamini Allah na siku ya mwisho. Mtume anasema kama kuna yeyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho afanye nini? Falyakul khairan au liyasmut, aseme ya kheri au anyamaze. Huna ya kheri ya kusema, nyamaza. Nyamaza usalimike. Qul khairan taghnam au iskut taslam. Sema kheri ikupe faida, kwa maana utaongeza katika hasanati zako, au nyamaza utasalimika. Kwa hiyo mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, faliyakul khairan, aseme yaliyo ya kheri, au liyasmut, au anyamaze. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah, na yule mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, ebu na amkirimu jirani yake. Ishi na jirani yako vizuri.
Gawana naye kidogo unachopata kama hali yake ni dhaifu. Usishibe hali ya kuwa jirani yako anakufa na njaa. Mtume ameapa akasema hawi muumini, hawi muumini. Yupi ya Rasulallah? Yule ambaye anashiba na jirani yake hapa ana njaa. Wakati mwingine anaweza kuwa na njaa na hamumsaidii, bado mnamwandama kwa maneno, bado mnamteta na kumsengenya. Mnaona kama vile nyie maisha mmeyaweza. Hapana, hapana. Msijione mmejipata. Maanake siku hizi kuna maneno au kuna misemo wanasema nimeshajipata, wengine wanasema wanajitafuta. Wakati wanajitafuta wewe umejipata, haujajipata, Allah tu kakuwazima. Sasa hiki alichokuwazima hebu kitumie vizuri kiweze kudumu. Namna ya kukitumia vizuri ni pamoja na kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Kinadumu kwa maana ya kwamba umekitanguliza akhera. Mali yako uhakika wake ni ile uliyoitumia ikaisha, au tasaddaqa bihi fa amdahu au fa amdaita, umeitoa sadaka ukaitanguliza, hiyo ndiyo yako. Ama iliyobakia kwenye maakaunti haya yetu ya kidunia, hizo ni za warithi tu. Na lilasafi shadid, mali za warithi wetu tunazipenda zaidi kuliko za kwetu. Angalia mafuhumu mukhalafa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba, ni nani katika nyinyi ambaye mali ya warithi wake inapendeza zaidi kwake kuliko mali yake? Wakasema hakuna. Akajua tu hawa hawajanielewa. Akasema mali yako ni ile ambayo umeitumia ikaisha, au umeitoa sadaka ukaitanguliza. Ya warithi wako ni hii ambayo ipo. Kama ni nguo zile mpya ambazo ziko kabatini, hizo ni za warithi wako. Ya kwako ni ile ambayo umekwisha kuivaa ikachakaa, aidha ukaitupa au imebaki tu nyumbani lakini imechakaa, hiyo ndiyo yako. Kuhusu pesa ni zile ambazo umezitoa zikafanya mambo ya kheri, hizo ndiyo zako. Au zile ambazo umezitanguliza mbele ya Allah Jalla waala sadaqa, hizo ndiyo zako. Kwa hiyo waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ikiwa unamwamini Allah Jalla waala na siku ya mwisho, mkirimu jirani yako. Si katika imani wewe unashiba, unafurahi, unaenjoy maisha, watoto wa jirani zako unawaona kabisa wanapiga miayo, wameshinda njaa, alafu wewe ukaona ni kawaida. Hapana, sio kawaida. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, na yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho, hebu amkirimu mgeni. Kwa hiyo hii ni dalili na ni alama katika alama za iman. Ndugu zangu katika iman, alkalimatu tayyiba, neno lilokuwa zuri ni sababu ya kupata maghfira na msamaha wa Allah Jalla wa Ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min mujibati almaghfira badhlu salam wa husni alkalam. Inna min mujibati almaghfira, katika mambo yanayomwajibishia mtu kuupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, badhlu salam, ni kutoa salamu, kuwasalimia watu, kuwatangazia aman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni neno la amani, ni salamu kutoka kwa Allah, ni maamkizi kutoka kwa Allah. Salamun qawlan, salamun qawlan min rabbir rahim. Badhlu salam, kuwasalimia watu, na iwe ni salamu inatoka moyoni, sio salamu ya mdomoni hali ya kuwa moyo wako unatokota kwa vifundo, kwa hasadi, kwa bughdha. Hiyo sio salamu, haina maana. Unanitangazia vipi amani wakati unanichukia? Unanitangazia vipi amani wakati wewe ni adui yangu namba moja? Unanitangazia vipi amani wakati nikigeuka unaniramba kisogo? Sio salamu hiyo. Inna min mujibati almaghfira, hakika katika mambo yanamwajibishia mtu kupata msamaha wa Allah Jalla wa Ala, badhlu salam, ni kutoa salam, ni kueneza salamu, wa husnul kalam, na kuwa na maneno mazuri, na kuwa na maneno mazuri. Haya ni mambo yanampa mtu kupata msamaha wa Allah Jalla wa Ala, kupata maghfira katika mwezi wa maghfira, mwezi ambao kila mmoja anambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kumsamehe ya kwake mengi ambayo amevurunda. Na sote tumevurunda, sote tuna makosa, tupo katika wakati na hali ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutengeneze sababu ya kupata hiyo maghfira na msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo Yatakikana Muislamu ashikamane nayo. Darsa zetu kama utalahidh ni fupi fupi na kupa dozi kidogo kidogo ili upate kuzingatia. Ujumbe wa leo ni kuchunga ulimi, na kwamba watu tunatofautiana katika ndimi zetu, ndio zinatufanya wengine wakawa bora, wengine wakawa ni watu wa hovyo. Lakini vile vile kwa hatari ya ulimi, hata viungo vinausemesha ulimi kila siku. Mche Allah kuhusu sisi, sisi ni wafuasi wako, ukinyoka tumenyoka na ukipinda tumepinda. Kadhalika maneno mazuri au kuchunga ulimi ni sababu ya kupanda levo ya imani. Mtume swalla sallama kama tulivyosoma kwamba alkalimatu tayyiba, neno lilokuwa zuri ni fungu katika fungu la iman. Ndio maana imewekwa katika zile nguzo mbili katika nguzo sita za imani: mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho aseme yaliyo ya kheri au anyamaze, au mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu jirani na amkirimu mgeni wake, na kwamba neno zuri ni sababu ya kupata maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran, namuomba Allah tabaraka wa taala atupe huo msamaha wake, atusamehe makosa yetu, atufutie madhambi yetu, atumiminie rehma zake, atujalie, atudumishe katika taa yake, na tufe hali ya kuwa ameturidhia, akatuingize katika janna. Allahumma amin amin. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khaira.